Kile ambacho amekifanya Haji, hakukuwa na kitu chochote kipya ambacho wale wangeshindwa kukifanya. Zaidi ya kwamba kwangu mimi ni Yanga walichojaribu kufanya ni kudharau amri halali iliyokuwa imetolewa. Ni dharau tu.
Lakini jemedari, Lakini
Wala kuna kitu chochote cha maana. Yaani wao wanajihisi kwamba ni wakubwa, hawezi kufanya kitu chochote, na maneno yanazunguka zunguka huko nje, unajua hii timu yetu sisi, si wanajinasibisha na watu wengine wako serikalini, wengine wastaafu na nini. Ukijinasibisha nao na wewe unajifeel kwamba na wewe uko mkubwa, yani wewe hugusiki. Tulikuwa tunasikia wakati huu bwana mkubwa ana kesi zake za mwanzo, sio fulani ataingilia, fulani anapiga simu, sio hivyo vitu ambavyo wala havina mpango wote wala havina maana. TFF iko pale kwa mujibu wa katiba, haiko tu kwa bahati mbaya. Ndio maana unaona rais wa nchi timu zikipata mambo mazuri anaitwa au anakuwepo Ikulu na timu, anafahamu kwamba kuna TFF chombo kinachosimamia mpira, anafahamu. Ndio maana rais wa TFF wakati wa mzee Magufuli alikuwa anaitwa, anapewa hela na kupeni hela, hii timu inaenda kucheza, sio inaenda kwenye mashindano. Yani TFF haiko kwa bahati mbaya, inafahamika na uwepo wake ni uko kiutaratibu. Kwa hiyo hii ndio mamlaka inayosimamia mpira. Unapoamua kuhukumu wewe ukajinasibisha na watu walioko labda serikalini, si kwenye chama, oh sisi huyu nani sio atapiga simu fulani alipiga simu aka watu wanasema oh Karia ameitwa, sio ameambiwa vipi, sio amefokewa. Yaani ni vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo watu wanajihisi kwamba wakubwa kiasi hicho. Hivi ni vitu vya ovyo ovyo ambavyo vinazunguka.
Kuna mtu aliniambia Kidao kaitwa Dodoma.
Yes, vitu ambavyo vinazunguka mtaani. Sasa wakishaambiana uongo wa namna hiyo, wanajihisi kwamba sasa sisi tunaweza kufanya kitu chochote. Ndio wanafanya namna ile, wanaijaribu mamlaka. Na mimi niwe mkweli tu. Kama wakina Karia watashindwa kusimamia utaratibu, maana yake wao hawapasi kuwepo kwenye mamlaka waliokuwa nayo. Kwa sababu moja tu, walibadilisha katiba, walitengeneza katiba wakiwa wao madarakani na wakaingia kwa kupitia katiba hiyo. Kama ikitokea wakashindwa kuitetea katiba, basi hawafai kuwepo madarakani, kusema ukweli.
Kuna maneno ambayo Jemedari unazungumza hapo, kuna maneno yameongewa. Kuna mtu kaandika maneno mazuri sana. Mimi nataka nimnukuu lakini siwezi kumzungumza ni nani. Amesema mpira ni mchezo wa nidhamu, heshima na upendo. Tumeruhusu kujisahau kuingia katika tasnia nyingine za udaku zilizojaa vijembe, maneno ya shombo na matusi, kuchambana, etc. Katika mpira kwa kisingizio cha kuleta mvuto, hamasa na kuhamasisha na vitu vingine. Ni makosa makubwa sana. Utani wa Simba na Yanga umedakwa na udaku kupelekea kuleta uadui, magomvi na sintofahamu nyingi. Kwa kweli napenda utani, lakini uwe wa kujenga na kuleta mshikamano na umoja kama walivyokuwa wanafanya wazee wetu na waasisi wa vilabu hivi. Ni lazima sasa tuamke, tuulinde mchezo na tamaduni na itikadi zake, na kuna njia mbadala za kiuweledi nzuri na zenye tija ambazo zinaweza kutumika kutoa hamasa na sio kuendeleza yaliyopo hivi sasa. Ni maneno mazito sana ambayo ukiyatafakari unaona yamejaa kila aina ya busara.
Yani,
Mkuu wa taasisi yuko kusimamia maadili ya taasisi. Maadili yanapovunjwa na mtu ambaye amehukumiwa kimaadili, mkuu wa taasisi anafaa kujiuzulu.
Alafu unaona hiyo barua, ngoja, sorry.
Mkuu wa taasisi anafaa kujiuzulu.
Ukifanya shida wewe, ukifanya shida, Talib kafanya shida huku.
Ndio.
Ni mfanyakazi wa EFM, sio? Barua inaandikwa kwa nani?
Kwa mkuu wa taasisi.
Haji, na tumezungumza mengi hapa na ikiwemo mojawapo umesema kwamba kuna makosa ambayo yamefanyika ni ya wazi kabisa na hususan katika upande wa utawala. Na ukasema kwamba kuna vitu nitakuja kukueleza.
Ya, kuna issue ya kwa nini secretariat, kwenye secretariat mkuu wa secretariat ni CEO, kwa nini sio CEO, ni rais ambaye ameandikwa au anaitwa kwenye kamati ya maadili. Lakini unajua kutokana na katiba zao wenyewe, unajua katiba pia imerekebishwa, watu wanatakiwa kuijua katiba. Powers ziko kwa nani baada ya marekebisho ya katiba? Powers ziko kwa president.
Zipo kwa
President wa Young Africa baada ya marekebisho ya katiba. Kwa hiyo ndio maana ameshtakiwa yeye, na ndio maana hata TFF mara ya kwanza, si watu wanashangaa kwa nini TFF walipoandika barua mbona walimwandikia rais?
Yani jaribu kufafanua kwa uwazi zaidi ili watu wakuelewe hicho kitu ambacho kimekabidhiwa kwa president baada ya marekebisho.
Nguvu, powers. Sina namna nyingine.
Awali nguvu ilikuwa kwa nani?
Zilikuwa kwa katibu mkuu kwa mujibu wa katiba iliyokuwepo mwanzo. Na ni vitu vya kawaida tu, hata kwenye FIFA Kuna wakati nafikiri wakati wa Joao Havelange powers zilikuwa kama sio Havelange, Sepp Blatter.
Mm. Mm.
Ya powers zilikuwa kwa katibu mkuu kwa Havelange, baadaye alipoingia Sepp Blatter powers zikahamia kwake, ni marekebisho tu ya
Mm.
Amefanya marekebisho wakati anarudi anakuja yeye madarakani wakati ule.
kawaida.
Mm.
Kwa hiyo hata huku power ziko kwenye
Au hata leo, kwani nani ana mamlaka makubwa kwenye FIFA? Ni rais au katibu mkuu?
Rais.
Rais.
Yes. Kwa hiyo akiandikiwa anakuwa addressed yeye.
Okay.
Yeah.
And how you huwezi kuandika barua na kwenda naye kwamba hii barua inakwenda kwa
Mm. Lakini sisi tutoke hapa, lakini hapa Azimio.
Hawakufanya, yani TFF hawakukosea wala hawakufanya kwa bahati mbaya.
Mm.
Wamefanya wakiwa wanajua wanachokifanya.
Ila Yanga wamepuyanga.
Sasa hilo alihitaji hata kuwa na akili timamu ili kulijua.
Yani Yanga
Yaani inahitaji tu huo umezaliwa, ukawa mkubwa, ukaona kama hawa watu wanakosea.
Labda kwenye eneo no, labda wewe ngoja, labda kwenye eneo gani ndio labda swali lako lije.
Yani kutaka kuainisha, lakini simple tu.
Kwenye ainisha
Mimi unajua, mimi naamini kitu kimoja. Mimi naamini kiburi na jeuri hivi ni maneno mawili tofauti,
Tofauti ya.
Tofauti, yes.
lakini kiburi ni kibaya kuliko jeuri.
Na kile kilichoonyeshwa pale ni
Unajua, kwa sababu unajua mtu anayekufanyia jeuri at least unaweza ukamuona kwamba kama anapambana na wewe.
Naongea maneno mazito.
Lakini mwenye kiburi yani anakukalia kimya na sometimes anaweza akafanya huko anacheka.
Anakukalia kimya tu. Alafu anafanya mambo yake.
Ni sawa sana vile unavyoona kwamba mtu anapewa kadi ya njano alafu anaenda anampa mkono mwamuzi,
Hawa wanapiga makofi.
Au anapiga makofi.
anamcheka, yani na wao anampigia makofi.
Huyu mtu ni kiburi.
Unaona, yani ni kiburi. Kiburi ni kibaya. Yani hili la leo halihitaji kupata elimu kubwa.
Na unajua kitu kingine Twalib, unajua tunapowachagua watu, unajua tunachagua watu tukiwaamini kwamba wanaweza kusimamia maadili, wanaweza kusimamia katiba zetu za haya mataasisi, hizi taasisi ni kubwa, si ndio?
Mm. Mm.
Na unajua kuna kuwa mara nyingine vijana wanapopata nafasi za kuongoza, wanatakiwa wanakuwa wamepewa mtihani, kwa sababu wanakuwa wanawasimamia au wanatafuta njia ya vijana wenzao ambao tumekuwa kila siku tukisema vijana zamani walikuwa wanasema ni taifa la kesho, leo tunasema ni taifa la leo, si ndio?
Mm. Mm.
Wao wanatamani, vijana wanatamani kupata mamlaka.
Mm.
Unapoyapata ujue umepewa kitu kikubwa, umepewa kuwasimamia wenzio, kuwaonyesha njia.
Mm. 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 Mm.
Ukienda umepewa dhamana ya wenzio.
Dhamana.
Ukienda kinyume cha hapo, watu wanaanza kuamini kwamba vijana sio watu wa kuaminiwa.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo Young Africa ina viongozi vijana, kuanzia rais wake, makamu wa rais, CEO aliyemteua, wote ni vijana wadogo.
Kuna mtu kanitumia ujumbe hapa, anasema Twalib, Yanga wameshindwa kutambua kwamba mpira na sheria za kawaida za kiserikali, mpira haujawahi kushindwa, hususan katika changamoto nyingi.
No, it's not a matter of kutumia.
No, kwanza ni unajua yani kuna vitu vingine ndio maana hata Mtatiro alivyoandika ni mwanasheria, ni wakili msomi.
Yani hiyo anachoandika
Lakini kwenye mpira unapoingia kwenye shughuli ya kwamba Young Africa ni mwanachama wa TFF, anafanya shughuli yake.
Mm.
Young Africa anafanya shughuli gani? Core business ya Young Africa ni nini?
Mm.
It's football.
Mm.
Tumeenda kiwanjani pale, mmekuja kutuomba waamuzi, mmekuja kuomba sijui kila kitu, mmeomba kiwanja, mnasema jamani, sisi tuna timu inaitwa Vipers inakuja.
Mm. Mm. Mm.
Yani shughuli hizi zote haziwezi kufanyika kama TFF hawajui.
Mm.
Wanajua. Kwa hiyo mjua mnaenda kufanya shughuli ya mpira. Kwenye shughuli hii ya mpira hamwezi kumaccommodate mtu ambaye hawa mliowaomba dhamana hapa, mliowaomba ruhusa, mliowapa taarifa kama viongozi wenu, hawa yani wamemfungia mtu, alafu wewe unamchukua unampeleka pale, simply unasema huyu ni MC.
Mm. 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 Mm.
Come on. Haiwezi kuwa MC wa nini? Sio shughuli ya mpira.
Mm.
Maana kilichofanyika pale ni shughuli ya mpira. Shughuli iliyofanyika pale ni ya mpira kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na huyu bwana amekatazwa kwenye any football related activity.
Mimi
Sasa mkikutana vijana bado wadogo wote mnaambiana demu zenu zinachemka. Me I think kungekuwa na mtu ambaye ana umri mkubwa angeweza ku advise kwamba no, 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 hapa tusifanye hivi. Kwani athari yake ni nini?
Yupo Gumbo.
No, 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 no. Gumbo, mimi nimekuambia top bwana hierarchy. Nimekuambia watu wa juu. Sawa? Alafu
Inawezekana hata huyo Gumbo mwenyewe alikuwa hajui kama Manara anaenda au aendi.
Mm. Mm.
Ah, Twalibu.
hakuna kwenye taasisi mkawa wote mna mawazo yanayolingana.
Mm.
Hamwapendi watu ambao wanafikiri against unavyofikiri wewe.
Mm.
Hamwezi kuendelea. Kwamba watu wote wewe ukifikiri watu wote wakufuata. Anayeonekana kwamba kwa nini iwe hivi isiwe hivi, sasa huyu mbishi.
Mm.
Watu wabishi wote hamwataki, unataka wajumbe ndio.
Mm.
Hamwezi kwenda sawa sawa.
mimi
Haikuwa, mimi naamini haikuwa kwa bahati mbaya. Katiba ya nchi hii iseme watu waanzie miaka 40, mtu anayekuwa na miaka 40 plus ndio anaweza kuwa rais wa nchi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Position hiyo inahitaji mtu ambaye yuko matured.
Mm.
Kwa sababu kuna pressure kubwa kwenye hilo jambo. Hizi taasisi mbili kubwa, Yanga na Simba, zinahitaji watu wako matured. Zinahitaji watu ambao wanayajua mambo ya mpira, wameyaishi tangu chini. Tukisema sio tunaonekana sisi wabaya. Mimi nilikuwa naangalia sura ya rais wa Young Africa alivyovutwa hivi. Sasa zingine unajiuliza, inawezekana huyu hili jambo litaki kutokea, lakini what if hili jambo limetokea kwa sababu huyu bwana mkubwa hapa ameletwa kiwanjani kupitia kwa GSM ambaye ndo mwajiri wake, unafanyaje? This is the conflict of interest tulikuwa tunaizungumza. Inawezekana huyu ni balozi wa GSM, ameletwa kwa mgongo wa GSM. Wewe rais wa Young Africa, lakini ni mfanyakazi wa GSM.